Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema na uhai kuweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na mashindano ambayo yanaendelea ya CHAN. Namshukuru Mungu vile vile kwamba tumeweza kuanza vizuri na kupata ushindi kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji na walimu wa Taifa Stars kuweza kuonesha mpira mzuri na uzalendo wa kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania tunafurahi. Kwa hiyo nawapongeza wote. Vile vile nawapongeza na TFF kuweza kushawishi kuleta mashindano hapa. Lakini nawapongeza vile vile mashabiki siku ile mechi ya kwanza kuja kujaza uwanja, na hii si kwamba uwanja karibu ilijaa nzima. Kwa hiyo nawashukuru sana. Leo nimefikiria niongee na wafanyabiashara wenzangu kwamba serikali imefanya kazi upande wao, TFF wamefanya, mashabiki wanafanya. Nitaomba waendelee kufanya kazi yao ya kujaza uwanja na kushabikia timu yetu iweze ikafanya vizuri, na TFF wameshafanya kazi yao. Kilichobakia, nitaomba wafanyabiashara wenzangu, mabenki na kampuni kubwa kubwa kuweza kutoa motisha kwa ajili ya ushindi. Tunataka kuwahamasisha wachezaji kwamba wanapofanya vizuri basi kila Mtanzania anafurahi, na ni fahari yetu na ni jukumu letu wafanya biashara kuhakikisha kwamba tunaweza tukajisifia kwamba sisi ni Watanzania na tunapaswa kuwaenzi bendera. Sasa tunaomba tuchangie ingalau tuwape milioni 100 kwa ushindi wa kila mechi. Sasa tukipata mabenki 4-5, tukipata wafanyabiashara wakubwa 4-5, milioni 100 inakuwa kama kila mtu anachangia milioni 10 peke yake. Kwa hiyo milioni 10 tukipata watu 10 tutakuwa tumeshapata milioni 100. Kwa hiyo tunaweza tukawamotisha wachezaji hawa, na mjue kwamba haya mashindano tunamshukuru mama sana kuweza kushawishi viongozi wenzake au TFF kuweza kuleta haya mashindano hapa Tanzania, lakini sio tu leo, hata mwaka 2027 wameweza kufanya. Lakini kitu muhimu kabisa mama alichokifanya kwamba ameunganisha na Kenya na Uganda kwenye haya mashindano. Haya mashindano yanapounganisha Kenya na Uganda kuna kuwaga na faida mara mbili. Moja, kwamba tunakuza uhusiano mzuri, tunakuza undugu mzuri na majirani zetu. Lakini vile vile mashindano haya yana gharama. Kwa hiyo inabidi uwe na viwanja 5-6 ambayo ukijenga baadaye viwanja hivyo havitatumika. Vinatumika mara chache chache sana. Kwa hiyo unakuwa na uwanja lakini haizalishi pesa zozote, kwa hiyo hazitatumika. Kwa hiyo amekuwa ni uhodari wake wa kuweza kushirikisha nchi tatu ili kwanza kupunguza gharama, kuunganisha undugu na kuweza kuwafurahisha majirani zote wa Kenya, wa Uganda na Tanzania. Kwa hiyo narudia, naomba wafanyabiashara wakubwa hasa watu wa benki kwamba wawe wajitolee ili tuweze vijana wakafanya vizuri. Na vile vile narudia tena kuwaomba washabiki kwamba wawe wanakuja kwa wingi na kuonesha kwamba sisi tunaipenda taifa letu.
Sijui kuna swali.
Kenya inaonekana wanatoa pesa nyingi kama milioni 20, milioni 1 ya kwao, lakini kwa huku kwetu ni milioni 20 katika kila mchezo. Nini kimesukuma wewe kupelekea kutoa 100 kwa mchezo?
Ni kweli kwamba rais wa Kenya alitangaza kwamba anatoa milioni 1 kwa kila mchezaji, na kwenye timu wanakuwaga watu karibu watu 40. Kunakuwa na wachezaji 25, kunakuwaga na walimu, kunakuwaga na wasaidizi. Kwa hiyo ukijumlisha inakuwa ni hela nyingi. Lakini kwa mtizamo wangu kuna mambo mawili. Moja, kwamba mama ameweza kuisaidia mpira nchi hii muda mrefu. Sio tu kwamba amesaidia vilabu kwa kuwapatia ndege wote, Yanga amepata ndege na Simba amepata ndege. Simba wakawa na bahati, ndege ikakaa siku 3 kule, ambayo ni gharama. Na ameshawahi kuwasaidia timu za wakina dada ambayo wameweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tumeanza, ukijumlisha gharama zote zinazidi zile za ahadi ya rais. Lakini rais wa Kenya ana matatizo yake ya kisiasa. Kuna vijana ambayo kila siku tunasomaga kwamba wanafanya vurugu na kuharibu uchumi wao. Kwa hiyo akaona kwa mtazamo wangu kwamba njia moja ya kuwafurahisha vijana ni kupitia mpira na kuahidi pesa nyingi ili kila kijana upande wa Kenya awe amefurahi. Sasa vijana wanapofurahi obviously wanakuwa wanatuliza. Sisi kwa bahati nzuri hatuna matatizo kama hayo, kwa ajili mama ameshaanza siku nyingi kusaidia. Kwa hiyo tusilinganishe ahadi za Kenya na za kwetu hapa za mama. Kwa hiyo mama ameshasema, na sio kwamba ni leo, miaka mitatu minne, actually miaka 5 wakati akiwa makamu wa rais, naye alishawahi kusaidia timu za wakina dada zetu. Kwa hiyo tusilinganishe, kila mtu ana malengo yake na sisi tuna malengo yetu, na tukubaliane kwa wote. Tangu mama ingia mpira wa Tanzania kwa upande wa vilabu na upande wa timu ya taifa imepaa, na tuendelee kuiweka juu huko huko. Naona kwanza nawapa hongera, tumecheza vizuri na wameonesha wanahari, na kila siku mjue kwamba mashindano yoyote yanapoanza tu, niwape mfano wa Simba kwamba mwaka jana walipocheza ile mechi ya kwanza na timu ya Libya, performance ilikuwa sio nzuri sana ile mechi ya kwanza. Mechi ya tulipoingia kwenye vikundi, mtakumbuka na mimi nilisema na waandishi wa habari kwamba tulipocheza na Bravo tulishinda bahati tu, unaona. Lakini kila mashindano yanaposogea timu inafanya vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tumeshinda. Wachezaji watakuwa wanakuwa wazuri kwa mechi zinazokuja. Kwa kila tunapoenda mtaona kwamba mpira umebadilika na wachezaji utashangaa kwamba mechi ya kwanza au kabla yake mbona hakucheza vizuri, lakini hiyo inakuja naturally tu kwamba kila unapofanya vizuri basi unakuwa na tamaa ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nategemea kwamba tukijipanga vizuri na wafanyabiashara wakikubaliana na ombi langu, basi tunaweza tukabakiza kikombe hapa. Kwa bahati mbaya hakuna umoja wote au hakuna kikundi cha watu ya kuweza, lakini mimi binafsi na uhusiano mzuri na benki nyingi tu, tawapigia niwaeleze kwamba hii ni wajibu wetu na tunaomba wachangie kwa ajili mabenki kwa milioni 10. Sidhani kwamba wanatakiwa kupeleka ombi hilo kwenye bodi, maana tukianza kutafuta mambo ya bodi inaweza ikachukua muda mrefu. Wakati kesho Mungu akijalia tunacheza tena, kwa hiyo tutaanza kuongea nao mchana ili tuweze nikawashawishi na kuambia. Shida moja tu ambayo naliona kwamba wakikubali, sijui Hakuna akaunti maalum ya kuweza kupeleka hizo pesa, lakini nitaomba tu kwamba wakishashinda wachezaji wote na walimu na wasaidizi wao wanazo akaunti zao za benki. Kwa hiyo tutazungumza namna wao wenyewe kuwapelekea wachezaji. Tukipata hiyo kiasi ambayo tutakaa na mwalimu namna kugawana ili kila mchezaji na mwalimu aweze akapata hizo pesa. Siku zingine kwa chani ya 27, labda viongozi wa serikali na nani tunaweza tukakaa nao na tukaunda kamati ya mashabiki au kamati ya watu ambayo wako tayari kuisaidia. Maanake mtu mwingine anaweza akapenda kusaidia 500,000. Kwa hiyo kwa ajili hakuna utaratibu wa kuzipeleka hizo pesa inakuwa ngumu, lakini najua Watanzania wengi tu ni wakarimu. Hata mwingine akichangia 50,000 bado 50 na 50 zinaweza zikazidisha hizo pesa zaidi ya zile ambazo anasema ni milioni 100. Kwa hiyo sio kwamba anawatafuta tu kwa ajili ya wafanya biashara wakubwa, kwa ajili muda ni mdogo na utaratibu haipo. Namuomba tu waziri mkuu asije akaniambia kwamba siruhusiwi kuchanga hizo pesa, lakini nakumbuka kulikuwa na maafa Kariakoo, basi kulikuwa na mtu vile vile, lakini mimi sizipokei hizi hela, na hili jambo ni la kitaifa. Kwa hiyo naomba tu asije akatuzuia, lakini tunaomba na ikimpendeza yeye na yeye atuchangie kidogo.
Azim.